Bonyeza huku vitochi vidogo dogo.
Mm. Mm.
Kawasha tochi mwanangu. Piga search mwanangu, chumba hadi chumba. Si unajua zile chumba hadi chumba, chumba hadi chumba. Sasa mule ndani nimekuta nyaraka ambazo mwanangu kesi hata nitaenda kuuzia wapi?
Mm.
Mule ndani nimekuta mwanangu pembe za ndovu.
Mm.
Mule ndani nimekuta mikopa, nyaya. Yaani wewe ile chafu ile inayokaa pale sio poa, afu anahisi ni mpolipoli.
Mm. Sio poa.
Nimeingia pembeni kwenye garaji nimekuta cruiser moja ina matope, yani ile ni mpolipoli ule chafu ile.
Mpole pole.
Si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikaenda tena store mwanangu, nikaja nikakuta gobole.
Mm.
Nikasema jamani, michezo yangu sema ndio ili kubwa, alifichiki. Gulile lile AK47 la kulia kama tembo wa nyama.
Mm.
Si unajua zile mzee baba. Yaani ile ingekuwa ndo ndogo. Mbona tungeimba nao hapa hapa Bongo?
Mm.
Ingekuwa ndo kidogo cha kuweka hapa.
Mm. Ndombolo ingechezeka.
Ndio mbona ingechezeka hapa, ni tungeimba nao hapa mtaani, hapa mbele kibongo bongo, mbona wangesema.
Mhm.
Lakini sasa kubwa.
Mm.
Nikalibeba mwanangu, si unajua ndio mizuka yetu tena midude ile kuliona tena pale nikawa nishapagawa.
Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Nikalibeba kwanza ile dude. Nikalichukua kwanza ile nikaliangalia, nikafungua draw mwanangu, nakuta ile risasi zake kama risasi yake.
Kaa dole. Mm.
Nikakuta ile kwenye draw kuna risasi kibao, si unajua zile. Yule mwamba ni mpolipoli, si unajua zile. Sasa sijui ile chafu itakuwa hata pale yenyewe inatia yale mazaga kinyamsisi, itakuwa hata serikali yenyewe haijui au sijui vipi, anajua mwenyewe na mazingira yake, mimi sijui. Na ndio maana akitoka geti imefungwa na naweza hata nyumba ikakaa kiza mwezi mzima mwanangu, usione mtu kuingia wala kutoka, mpaka mijani kabisa. Yani wewe unajua kabisa hapa hajaingia mtu nyumba hii hapa, kama anaishi mtu hata pangefagiliwa basi pastiliwe, lakini hamna, vumbi tu, vioo vyote balaa hata fulani. Sachi sachi mwanangu, vuru vuru mwanangu, nikavunja mlango mwingine mwanangu, nikakuta mipembe mwanangu ya ndovu mwingine, nikafunga vunja mlango mwingine nakuta mikopa. Nikaona hapa sio kweli.
Mifumo yote ambayo sio kuiba sasa. Mipembe ya ng'ombe ya ndovu
Pembe utajibebaje sasa wewe? Pembe za ng'ombe utazibeba? Mimi nimeingia na kibebe na kibegi kidogo dogo.
za ndovu
Mimi nilijua hapa mwendani nikute hata shelf nivunje au nijue nifanyeje au nilikate hata nitafute niende nijue nitafute blender nije nijipange vipi nikate nipige hela. Lakini mwanangu nimekuta muli tu nyaraka ambazo hiyo michuma chuma spare sijui ya maskini unakuta kuna gearbox la skani, sasa utalibebea wapi? Utaiba utapeleka wapi? Yes, yani ni vitu ambavyo heavy kiasi kwamba hata gari sina, inabidi hata niwe na gari au niite hata Kenta au Fuso. Na tu sio peke yangu. Sasa hiyo ni kazi ya kuwa na watu au hata na kifoko kubeba ndio bebe mazaga. Kwa hiyo ni mchongo mrefu, nikashindwa kufanya kazi alafu mali zipo. Ikabidi mimi nitoke, nikatoka tena nikabinjuka, nikarudi upande wa pili.
na geti ushalivunja lile.
Geti nishalivunja nikaacha vile vile tena.
Sasa geti ulivunja kwa maana gani sasa?
Sasa kuna kwanza geti la chuma afu ndio ukafuata mlango. Sasa ndani nitaingia vipi? Ikabidi kwanza ile geti nivunje.
Ah, nilijua geti lile kubwa la mbele.
La kule mimi sikupitia geti la mbele.
Ah, okay, nishakufahamu tayari.
Mimi nimevuka kwanza ukuta nikaingia, afu geti ambalo nilovunja la mkone nyumba sasa kuingia ndani.
Ah, geti dogo.
Vigeti vidogo afu ndo unafuata mlango wa kawaida wa mbao.
Mm.
Kwa ile pale mimi nikawa nimelibaba jua nini hivi. Nilivyoondoka mimi nikawa nimeacha mazingira tu vile vile, lakini nimeondoka huko moyo wangu mwanangu ule ile hela afu sasa ndo vipi? Kabisa nitoke nije kwanza kesho yake asubuhi nilale nini ile niende kwanza kutafuta wadau kwanza.
Mm.
Nikatoka kwanza mzee nikaenda Mzizima.
Mm.
Umeona bwana? Kwenda Mzizima kule nikawa nawatafuta wakali wa Donta. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe mwanangu mimi kwanza hebu nitafuta nani hapa? Tafuta sehemu kama kuna soko tunaweza tukapata sehemu tuuze pembe za ndovu zipo, alafu nakopa mirola na mirola ile ipo, kuna sehemu ipo, yani ni kitendo cha mimi kwenda na gari pale na kwenda na chafu zangu mbili tatu na nini, tunabeba tunapakia tunaenda kupiga hela. Nikawa nimetafuta watu hao. Oh, nikaenda paka Temeke kule Mwembe Yanga, si unajua zile kutafuta wakali, si unajua zile wewe wakali wa kazi, kwa sababu tayari mimi nishakuwa na mchongo, si unajua zile.
Mm, wakazi.
Kwa pale mimi nilikuwa natafuta tu watu waliovurugwa wawili watatu ili tukapige kazi, si unajua zile mzee baba. Oh, nikazunguka mwanangu mpaka Mbagala tafuta zile chafu. Nikawa nimepata kijana mmoja dogo jana sasa hivi mara Mungu anayemweke yuko zake jela. No, maana nakwambia akakuta na nyaya juzi kati tu hapo mwanangu, mirola na mirola yeye na Wachina wawili. Yule mwamba mimi namba yake ninayo mshikaji wangu mpaka kwa taarifa habari katolewa. Ile chafu yangu mimi nikawa nimeipigia simu. Wewe vipi mwanangu, mazingira moja matatu haya. Mimi bwana kuna sehemu mwanangu kuna mazingira A B C. Tunafanyaje? Ah, vipi?
Nikamwambia sikiliza, mimi hata kesho naweza nikaenda baadaye nikakupigia picha mazingira yote nini ile ikawa baridi.
Mm.
Tafuta tu mdosi au mteja. Nikamwambia sema itachukua muda kwa sababu vitu kama hivyo sio kama karanga au simu tu kusema eti umuonyeshe mtu ninauza. Hiyo vitu ni vitu vya secret na hata watu wenyewe hata mabosi wenyewe inabidi akuamini ili mfanye kazi kweli awe mwanao, yani hawezi tu kuepuka tu nikalete.
Mm.
Mimi unanielewa zile au ulete ufanye biashara. Uongo unajikuta tutapotea, tutakuja kupotezana, tutakuja kwenda jela. Afu hizo ni haraka za serikali. Nikamwambia sasa mwanangu mimi nakuachia wewe, afu mimi hapa Bongo mgeni mwanangu. Sijui niingilie wapi nitoke wapi, sio michezo yangu yani.
Tokeo wapi? Mm.
Ila tu nina experience na kazi zangu tu na mwenyewe na yani na experience na kazi zangu mwenyewe najiamini yani, nikisema nipige mchongo huu najiamini yani. Sema tu ndio hivyo hapa, sijui niingilie wapi nitoke wapi. Sijui umenisoma vizuri na mchongo huo ninao yani.
Mm. Mm.
Baridi baridi mwanangu nakupa kazi hiyo. Kweli na yule janki yeye ndo michezo yake nini ile kudidi na makopa manini, si unajua zile ishu za wizi.
Mm. Mhm.
Basi kawa ndo hivyo. Janki mwanangu ile hiki likakala kiki likakala kangaika kangaika. Oh bwana, mimi nimempata mtu sema yuko zake Arusha.
Ah.
Tajiri nimempata ila yuko zake Arusha. Nikamwambia sasa sawa, yupo Arusha.
Mm.
Mimi sina hela kusema tuchukue hata fuso tutie kwenye skeni ya mzigo, twende na watu tuwalipe, tubebe kazi, tutie kwenye lori, tutie kwenye skeni.
Mm. Mm.
Hiyo yote inawezekana. Tunaweza tukatafuta vijana hata 10, 15, tukawapa kazi, tukaenda tukabeba ile mikopa nini au zile pembe tukapakia, tukajaza hata kwenye fuso.
Mm.
Nani ataondoka na gari hapa na nani atailipa ile gari kubeba mzigo na gari gani itakayekubali kubeba mzigo huo kwenda huo mzigo wa mavi huo.
Mzigo huo, mzigo wa mavi huo. Mm.
Oh, mimi bwana, wapo watu nao piga piga nao kazi. Cha kufanya hapo mwanangu, cha msingi kwanza tuombe dua tu. Ngoja kwanza mimi niwatafute wanangu. Kuna mwanangu mmoja ana fuso, yeye kuna madili yao ya hatari baridi, yeye tuko wazi tunaweza tukaliziki nayo baridi. Poa. Sasa cha kufanya kwa sababu mimi mazingira hapa hela mwanangu hapa kuna hela kidogo na kama na milioni 2-3 na ngoja tutafute mali tuweke mazingira sawa tujue tunafanyaje, afu pale inabidi twende tena kifuko hichi tubebe hata rola moja au mbili nalo tulitie. Nikamwambia ni wewe fanya vyovyote, mimi mchongo nao. Sasa inabidi twenzetu mwanangu tukaone mchongo wa kazi. Yeye sasa nataka twende nimchukue nikamuonyeshe mazingira ya kazi. Nikamwambia basi baridi, sema mwanangu nalo mbaya afu sihitaji maswala hivi hivi.
Ya kuzungukana.
Sipendi. Nampa biti hilo ndo tumekutana afu usiku tutoke nikamuonyeshe mazingira ya kazi. Yaani niko tayari bosi bora wote tufe. Nawaambia kabisa hivyo live, yani bosi bora wote tukose.
Tukose yani.
Mimi niko tayari yani.
Lakini usinizunguke.
Lakini sio ufanye hivi ujifanye wewe una akili nyingi sana. Nishapitia vyama vingi sana, ilikuwa kama kutoka leo nikatoke leo huko.
Sauzi.
Sio bongo. Ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, japokuwa huwezi kujua ya kesho. Ila tukiwa wote straight tutafanya kazi, tutafanya maisha, ndio hivyo.
Mm.
Ah, mimi mwanangu haina shida. Yaani ile baridi mwanangu askari wangu yani ile tena yani oa. Tena mwanangu kwanza nachukua yeye kupata jembe. Twende. Kwa tumetoka ana ki IST chake kidogo dogo. Huu kanipitia pale, kaja mtaani pale. Oa twenzetu saa 4. Kabla saa hizi bado mapema, wewe twenzetu sehemu kwanza tukalekale maji nini ile, tu fresh mind, changamshe changamshe damu yani, alafu tafuta mtu mwenye kifoko aje pale twende na kifoko tuchukue hata milola miwili pia. Fuso si umesema unao na nini kila kitu baridi. Poa. Kwanza wewe twende kwanza leo nikaione kazi, afu siku ambayo kwenda kupiga kazi ndio tunakuja na hivyo vitu vyote na gari na organize gari kila kitu na nini na foko na ubebaji kila kitu naandaa. Lakini kwanza twende tukaone mazingira ya kazi. Poa poa. Kaambia no sweat, ila ndio hivyo. Sasa mimi yule bingwa nika kwake nishapajua, sasa tumesha kwa marafiki.
Mm.
Kwake anapajua, kwetu anapajua. Unajua zile tushakuwa washikaji.
Mm.
Simu yake ni na yeye akanisikiza, mwanangu wewe sio tusije tukaleteana mpira. Nikamwambia wewe, yani kuhusu mimi sijui nisemeje yani.
Hiyo haiwezekani.
Yani hiyo swala alipo, yani hapo kuna mwanajeshi tosha kamili yani.
Tosha.
Mimi niko lazi nife na tai yangu shingoni yani. Afu sio eti niwafaidishe watu yani au serikali kwa wanachokitaka, afu mimi yani wewe vipi? Nifungishe? Nitoe boko? Sio kweli. Unajua zile. Kwa yani wewe mwanangu kuhusu yani baridi baridi poa. Poa baridi twenzetu. Kwa tumetoka pale mwanangu nimeenda kumpa mazingira ya kazi. Unajua zile.
Mm. Mm.
Aruka mwanangu kaambia sikiliza, nisubirie kwanza hapa.
Mimi naanza kuruka mimi kwanza, nachezesha ndani kukiwepo baridi nini bali, afu nakuvuta na wewe unaingia na kuonyesha mchongo.
Mm. Mm.
Oya, tulivyomuona vile nilivyovunja ile geti mpaka ile siku nakwenda kumchukua ule muuni, naenda kumpeleka ile chafu, kumbe bado haijarudi, bado kuko vile vile.
Mm. Haya. Haya. Mm.
Sijui unaelewa, kiasi kwamba hata angekuwa karudi angejua ah, hapa kumevunjwa nini, tungekuta geti isha kama limepiga limetengenezwa na nini, oh, nimekuta vile vile.
Haya. Shatengenezwa.
Ina maana ile chafu ikawa bado haijaja, bado iko porini yani, si unajua zile mimi nika kweli hii naingia nikashangaa, lakini mbona nilivyovunja na vikorokoro vingine baadhi viko chini, humu hamna mtu kweli.
Bado uko porini labda. Mtafuta mzigo.
Kumsa mlango nikaingia na ndio vile vile mazingira yote niliyoacha, na ile gobole nilivyoliacha vile vile iko vile vile, si unajua zile nikaona humu bado hajaja mtu, si unajua zile. Nikatoka nikaja hadi kule, nikamrushia kamba mwanangu, nikamwambia wewe nafunga huko fue panda na ikamba njoo nayo. Sasa kidogo anaka kitambi kitambi kidogo, akawa kashindwa kurukia ukuta, si unajua zile kashindwa kurukia ukuta, ikabidi sasa mimi nifunge kwenye nguzo ile kamba ile nipande juu ya ule ukuta.
Mm.